Nitampa nafasi ya kuongea mwanzo hadi mwisho.
Kama kijiwe jiwe ambacho kijua, nikaona hichi kitu ni kitu gani? Nikatupila pale, mimi nikaendelea kuchimba. Sasa mimi nitakupa gunia la mahindi.
Do, pole sana.
Ase.
Mpenzi mtazamaji wa Iconic, mwanaume huyu alibadilishana madini yenye thamani kwa gunia la mahindi tu. Je, nini kilisababisha afanye hivyo? Alishinikizwa? Ni kutokujua? Ni uamuzi wake? Au alitoa kwa ridhaa yake mwenyewe? Unataka kujua nini kilitokea? Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho ili tukapate kufahamu ukweli juu ya kisa hiki.
Habari yako bwana?
Salama bwana.
Kuna watu ambao wanakutizama sasa hivi wanatamani kujua majina yako, wewe ni mkazi wa wapi, na ukipendeza pia utuambie umri wako.
Mimi jina langu naitwa John Rafaeli. Mimi ni mkazi wa Moshi Tarakea.
Unaishi sehemu gani hapa? Kwa sasa kuna story ambayo tumesikia kwamba uliokota madini na ukaweza kubadilishiwa na gunia la mahindi. Hebu unaweza ukatuambia ilikuwaje? Kwanza hilo dini ulilipataje na ilikuwaje?
Mimi hapo hicho kipindi nilipoanza kulima, kwa sababu kilikuwa kilimo cha nani, umwagiliaji. Mimi tukawa tunachimba kisima hivi, chimba kisima. Hapo kati hapo ndo nikapata kitu ambacho kama kijiwe jiwe ambacho kijua, nikaona hichi kitu ni kitu gani? Nikatupila pale, mimi nikaendelea kuchimba. Sasa ile kuchimba ile nachimba, nilipopata penye nikasema ngoja tu hichi kitu ngichukue. Ile jiwe kajiwe hivi nikakachukua kwenda hapo, nikakutana na rafiki yangu bwana, namwambia bwana, kuna kitu bwana nimekiokota hichi hicho kisima. Sio kwamba nilichimba kimoja au viwili au vitatu, visima nilichimba, lakini sasa hichi cha mwisho mwisho hichi ndio sasa ninapochimba wala sikujua kwamba kunatoka kitu, si ile kitu ndio ilitakiwa ije, ilikuwa ndio bahati yangu. Lakini sasa ile kuchimba kuchimba kuchimba, kabla sasa panakuwa asili maji nani tope tope hivi, kana kama maji ndio nayakuta kile kitu ndio sasa napambana nacho tena. Nilitaka nitoke nikimbie pale, lakini sasa nitakimbiaje? Sogeza pembeni, tupa nani ndoo juu, na mimi naendelea sasa kuendelea tu na kazi yangu kama kawaida.
Kuchimba kisima.
Mimi naendelea katika kazi yangu ya kuchimba sasa, nachimba nachimba chimba. Maji nilipoona sasa hapa tayari, sasa hapa ndio sasa nachukua kile kitu nakichukua na shati naenda nacho. Na kitu ambaye
Na ulikipata kama urefu wa futi ngapi kwenda chini?
kama futi 6 hivi
Futi 6. Ni fupi sana, inaonekana kabisa kwamba wewe ulikuwa hicho kitu ulikuwa tu ni bahati yako.
ilikuwa ni bahati yangu, lakini sasa ikawa basi alipotaka kukichukua bure, mimi nikamwambia mimi nikasita sita, ndio sasa baadaye sasa ndio kanidanganya kaniambia, bwana wewe chukua nini, mimi nitakupa gunia la mahindi. Sasa kwa sababu kipindi hicho kilikuwa kipindi cha njaa, basi ikabidi nikamwambia basi wewe na shida, wewe nipatie ile. Akalichukua akachukua kile kitu. Miezi kadhaa ikawa amefanyaje, mwenzangu kabadilika, ila sasa ongea
Amebadilika vipi yani?
kubadilika, yani alikuwa amekaa sehemu hivyo, lakini sasa hivi akawa mtu wa nani kama bosi hivi, tajiri hivi.
Alikuwa anakaa hapo hapo kijijini au alikuwa sehemu gani?
Alikuwa kahamia sasa. Kahamia yuko wapi? Akawa yuko mjini.
Kwa hiyo ulijuaje sasa kwamba mafanikio yake au mabadiliko yake yametokana na hilo jiwe ambalo ulimpa?
Wale majirani sasa waliponiambia hivi, kuna kipindi kaokota nini? Kaokota dhahabu. Hasa kuokota ile dhahabu ndio sasa mimi hisia ikaingia, ni ile nani ile hiyo niliyompa, kumbe ilikuwa ni ndio mali. Hai.
Kwa hiyo sasa hapo ndo akili ikawa inakujia kwamba pengine ile jiwe nililompa ndo limefanya kuwa hivyo. Kwa hiyo wewe ulivyokuta hilo jiwe haukupata hisia zozote kwamba hichi kitu kitakuwa ni cha thamani kwa sababu ilikuwa ni tofauti na mawe mengine?
Yani ilikuwa yani tena mimi ilikuwa yani niliwazia mambo mengine tofauti kama kishirikina hivi. Hadi ndio sasa nikasogeza nkanani nikaendelea na kazi yangu. Kumbe sasa Ile kitu ilikuwa ni nini, ni mali mimi sijui.
Kwa hiyo baada ya kuwa umeliona hilo jiwe kwanza kwenye hilo shimo na umeliona ile jiwe umeliona. Nini kitu cha kwanza uliwaza?
Mimi niliwaza tu yani kama asili ya kiuchawi uchawi hivi. Kwa sababu lilikuwa la kimaajabu tena, hata kusogea nilikuwa nasogeza na kijiti. Bali hata ile kunalia ala nikachukua kama asili ya kitambaa mimi nikashika nasema ngoja hichi kitu labda ni dawa hii, kuna mtu ata nielewesha kwamba bwana hii ni dawa hii bwana hivi na hivi na hivi, lakini wala wazo la hela nilikuwa sinalo. Kwa sababu kilikuwa kitu cha kiajabu mimi sikijui.
Kilikuwa kinaonekanaje kwanza hilo jiwe lilikuwa linaonekanaje?
Yaani lilikuwa linaweka jeupe alafu lina asili ya nani njano ndani.
Kwa hiyo alivyokupa gunia la mahindi na wewe ukampatia lile jiwe, yani ndani ya moyo wako ulijisikiaje yani kutokana na kipindi hicho wewe ulijui jiwe ni nini hili na akakupa gunia la mahindi, wewe ulijisikiaje? Au ulilipokeaje?
Mimi lile kulipokea, nilipokea kwa shangwe kwa sababu kwanza nitakula. Yule yani yule kana kwamba yule ndiye anaenda pata hasara, sio anaenda fanyia nini. Mimi nimefaidika na kile alichompa mimi ndo nimeridhika. Hata roho kuniuma ni baadaye tena ule ile ndani ya watu hivi majani bwana hivi na hivi na hivi. Ndio sasa mimi sasa nitokaje, kumbe nani asiyekuwa na akili ilikuwa ni mimi.
Kwa sasa baada ya hapo maisha yako yaliendeleaje, maisha yako yenyewe?
Maisha yangu yaliendelea vile vile kukua duni.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka 2002.
Ilikuwa ni mwaka 2002. Ndio ilitokea hilo tukio.
Ndio ilitokea hilo tukio hilo.
Kwa hiyo huyo mtu mabadiliko yake yakoje mpaka sasa hivi? Sasa hivi unasikia taarifa zake zozote?
Sasa hivi sisikiaje.
Na ulishawahi labda kwenda kwa serikali labda kuomba msaada kuhusu hicho kitu usaidiwe, pengine labda uweze kupewa haki yako? Ulishawahi kufanyaga hivyo? Kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ilikuwa ni mali yako.
Hiyo huwezi. Mimi kwanza niliogopa. Nitaenda kule serikalini. Haya, ingefika na shitaki, na mshitaki kaniibia, na mshitaki nini? Hapo ikawa si nani. Mimi ikawa tu basi tupotelea mbali. Kwa sababu kule serikalini ndio hivyo, utajua mambo mengi kibao. Hayo wewe ulione na hapo kakuibia haje nimempa mwenyewe. Basi ikawa tu mimi nikabaki tu na ufukara wangu.
Kwa hiyo kama tu usiweze kufikisha taarifa popote, ukae tu.
Basi nikae tu.
Kwa hiyo sasa hivi imepita miaka mingapi tangu ile tukio litokee?
Imepita kama miaka 20 na kama miaka 23.
Imepita miaka 23.
23.
Na nini ambacho wewe unakijutia sana katika maisha yako kulingana na hii situation iliyokutokea?
Hiyo lazima, yani iliniuma kweli. Iliniuma kina mpaka nikasema basi sasa nitafanyaje, lakini iliniuma sana. Yani ilikaa kama siku mbili tatu hata kula sili. Yani nikiwaza tu hivyo kula kwenyewe kwa shida tena, kumbe nilipata nani soroka kama hivyo. Lakini sasa basi hata kutosoma au kutojielewa.
Kwa hiyo mtu hakurudi tena kuja kukusaidia kwa chochote? Si ulisema alikuwa ni rafiki yako, alirudi kuja kukusaidia kwa chochote?
Hajarudi hata. Kwa sababu kile chake alichotaka sikasha kipata tena, narudi nifuate nini?
Kwa sasa turudi nyuma kidogo. Familia yako yenyewe ilichukuliaje hilo swala labda iliposikia kwamba wewe umeweza kubadilishana gunia la mahindi na dhahabu?
Tena sasa ndugu zangu kabisa, yaani ndio hapo mpaka hata kunitoa kwenye mstari.
Ilikuathiri kwa namna gani?
Limeathiri kiwango kikubwa sana. Limeniathiri kiwango, yani basi, yani ingekuwa tu sio kama mambo ya kimungu, yani kwa kweli ningesema tu basi, lakini mimi nikamwomba tu Mungu alhamdulillah. Anyway, labda inawezekana akaniwezesha bali, lakini liliniuma mpaka kitu cha kutengwa na ndugu, basi ujue tu hiyo ndio basi tu. Mimi nikamwomba tu Mungu inshallah Mungu utaniwezesha, wewe ndio muwezaga.
Kwa sasa tangia hapo ulishawahi kupata tena bahati yoyote labda ya kupata kitu kingine cha thamani tena labda?
Yaani mpaka nikasema au ile kitu ilikuwa nani, hata siku moja sijawahi kufanya kitendo kama kile tena. Yaani ikawa ndio mwanzo hiyo na ndio mwisho.
Mpaka sasa hivi maisha yako yakoje?
Mpaka maisha yangu ndio hivi viduni.
Kwa sasa hivi unajishughulisha nini?
Sasa hivi najishughulisha na kazi ya kilimo tu.
Bado unajishughulisha na kilimo?
Bado kilimo tu. Na kilimo chenyewe ukipata nani kula hapo muhogo wako kuchemsha hapo basi unaridhika.
Kwa hiyo sasa nataka kujua labda haukupata hisia zozote labda yani ulivyokuwa umeliokota hilo jiwe, haukupata hisia zozote kwamba hichi kitu kinaweza kuwa labda na thamani au yani haukupata hisia zozote yani kwamba labda ukahisi labda hichi kitu kinaweza kuwa na thamani au kinaweza ikawa hivi, haukuhisi chochote?
Hamna. Yani hata nani aina gani kusema jamani sasa hivi hivi yani mimi kitu nilichowaza niliwazia nani uchawi. Labda ile ndio kwa sababu hata yenyewe kushika nilivaa kushika kugusa kwa na kijiti. Kwa sababu kama kitu kilikuwa kinameremereta hivi. Alafu yani kama kinacheza basi. Sasa ndio sasa kukichukua sasa nikachukua shati langu ndo nikalibeba nikabebea. Sasa kubebea sasa huyo rafiki yangu sasa alipokuja anambia bwana hebu kuna moja mbili tatu hii. Mwenzangu sasa ndio akasema bwana ngoja bwana mimi nichukue hii. Tena kanidanganya kaniambia kuna dawa naenda tengenezea. Nikamwambia bwana liache tu. Mimi acha tu
Sasa kwa nini ulikuwa unalikataza wakati hujui kama lina thamani yoyote na ulikuwa unalikataza lakini kwa nini usingempa tu?
Ile rangi ile nikasema ngoja tu ndio baadaye akaniambia ili sasa ujue bwana mimi ili kitu naipenda, mimi nitakubadilishia na gunia la mahindi, mimi nitakupa gunia la mahindi.
Alipokuambia kwamba anakubadilishana gunia la mahindi wewe ulilipokeaje sasa? Yani ulijisikiaje?
Hapo sasa mimi hapo nikalipokea hivyo kwa sababu nikasema sasa mimi sina njaa, labda nilikuwa na sina jinsia. Sasa vile nilipokuwa aliponiambia hivi, kaona nikaliangalia mara mbili mara tatu, kasema sasa hili bwana haya chukua bwana. Ndio akanipa gunia la mahindi. Ndio nikala. Baadaye sasa kumbe ndio kwenda kujutia mbele sasa huko.
Kwa sasa hivi wewe una mke, umeoa?
Mwanake ninaye.
Una
Lakini sio kwa huku.
yani akai hapa. Watoto unao watoto ngapi?
Nao watoto watatu.
Una nini labda cha kuiambia jamii au cha kuishauri jamii labda kulingana na kisa chako kilichotokea?
Hicho hata kama ndugu yangu naambia jamani, saa nyingine hivi vitu ambavyo tunaviona tofauti tusizidi kuvidharau. Bana nini? Mtu chukua kama asili ya pambo hivi. Maana unaweza hichi kitu cha kiajabu, ngoja niangalie mwenyewe time yote nakiona. Lakini mambo ya kwa nini tunaweza kweli tukaaibika hivi hivi kama mimi tukapata mikosi kama mimi nilivyopata mkosi kama huo.
Huyo rafiki yako ulikuwa umekaa naye kwa muda gani? Yani huyo rafiki yako ulikuwa na urafiki naye kwa muda gani?
Nilikuwa naye miaka mingi. Sasa ndio sasa tulivyokuwa sasa naye kila siku ni mtu anakuja hapo, ni mtu anakuja. Alipokipata tu hicho kitu, yani kama ni mtu ambaye kuna kitu alikuwa anakivizia. Alipokipata hapo ndio sasa kaona basi mashallah, mimi hapo sirudi tena.
Kama ameondoka mazima.
Kaondoka mazima.
Kuna mtu yote labda ambaye alishawahi kukushauri labda uende serikalini labda ukashtaki au labda ukadai haki yako au kwenye mamlaka za madini labda?
Hiyo kuna ndugu zangu. Bwana wewe huyo mtu nani nenda bwana hata kwa serikali ukataka hata nikamwambia sasa mimi hata nishitake nimwambie ameiba au umefanyaje? Hiyo sio kweli, lazima ukifika pale ndo atakupa nani ufafanuzi. Bwana huyo mtu aje hivi na hivi, asikupe zote lakini atakupa nani hata kidogo.
Nikawa sasa mimi ndo nikatoka sasa pale nikaona hapa haiwezekani, ndo nikaleka sehemu nyingine.
We hilo shamba lilikuwa ni la kwako au lilikuwa ni la nini?
Shamba lilikuwa ni la kwangu mwenyewe.
Ulikuwa unalima nini kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa nalima viazi na mahindi. Ndio nilikuwa namwagilia.
Kwa umejifunza nini wewe kupitia hichi kisa kilichokutokea?
Mimi hapo nimejifunza mambo mengi sana. Yaani hapo nimejifunza yani nimejifunza mpaka nikasema basi. Yaani hapa labda kinitokee kitu kingine, lakini hapa nimejifunza la maana. Kuna maana hapa nimeshajifunza vya kutosha.
Kwa majirani
Na nikimuongoza Mwenyezi Mungu mbele.
Kimtanguliza. Kwa hiyo sasa majirani nao walilizungumziaje hilo swala lako?
Majani yani wao kusikitika tu, lakini sasa sio kwamba labda kuna msaada wangesema bwana msaada nkusikitika na kuniona mimi hazimo. Huyu amekuwa kama mjinga huyu.
Kwa hiyo ulikuwa unalichukuliaje watu wanakuona kama hazimu, au ulikuwa unalichukuliaje hilo, labda ulikuwa unajisikiaje?
Mimi nikaona tu poa. Kwa sababu hapo sasa wewe ukiniona mjinga sasa mimi nikuite mjinga, si mambo ya kupigana tena hayo. Sasa nikaona mimi poa tu, lakini mimi mwenyewe nitajirekebisha mimi mwenyewe.
Kwa nini ambacho unatamani kama muda ungekuwa unarudi nyuma kingejirudia kwenye maisha yako?
Mimi hata hapo ni kikazi, yani kama huko sasa nilikuwa sasa sina, kwa sababu sasa unajua bahati inakuja mara moja, haiwezi kurudia tena. Mimi nikaona sasa, mimi ngoja tu mfanye tu mipango yangu, labda naweza nikafanikiwa kwa hivyo vikazi kazi vyangu ninavyovifanya kuliko kukaa tu hivi hivi. Nimesikitika yatakwisha, kwa sababu mtu akishakufa mambo yote ataongelewa baya siku hiyo siku moja. Basi wakishavukia hapo watu wameshasahau. Sasa mimi nikawa nikasema tu hila haliwezi kunitokea tena, mimi mwenyewe nitakuwa najisikati mimi mwenyewe. Basi kwa sababu hicho sasa ni kitu siwezi tena kusema leo mmepata pesa 2000, kesho nitapata 5000. Hiyo tena nani riziki kwa Mungu kama amekupangia tena, labda ile ilikuwa ndo riziki yangu, lakini sasa ikawa sio riziki yangu, kwa sababu sasa huoni nimefanya hivyo, ni riziki ya yule rafiki yangu.
Kipindi tukio linakutokea ulikuwa umeoa?
Kipindi hicho bado sijaoa, bado sijaoa.
Au hujaoa? Au ulikuwa hujaanzisha familia bado?
Sijaanzisha bado.
Na kipindi hicho ulikuwa unakaa na nani hapo nyumbani?
Hapo nilikuwa nakaa na bibi yangu.
Na bibi. Wazazi wako walikuwa wapi?
Wazazi wangu wao walikuwa nani kijijini huko.
Kijiji kingine. Mwanzo kabla huyo mtu hajakupa hilo gunia la mahindi, alikuwa akikushawishi na alikuwa unakataa. Je, unafikiri ni kwa nini baadaye ukaja kumkubalia na kumpatia hilo jiwe?
Mimi kunguvele alivyoniambia nitakupa kitu fulani, na kile kitu mimi nikaona ni kikubwa. Yaani aliponiambia nikaona basi mimi sinajua sasa hapo mimi ndio nimesha mwalimu, kwa sababu hapo kuna hata rafiki yangu nilipomwambia nikamwambia bwana mimi kuna moja mbili tatu, akasema wewe hapa kwani atalifanyia nini?
Rafiki yako mwingine naye alikuwa hajui.
Rafiki yangu mwingine yeye na yeye alikuwa hajui, ananiambia bwana afadhali wewe utakula ugali, yeye lile sijui anaenda fanya, kamba sawa. Mimi bwana yani gunia bwana tena twende nikakuchotea hata kilo 2.
Kwa baada ya kulipata wewe ukajisikiaje sasa?
Mimi kulipata yale kwanza yale mahindi ndo mimi nikawa asili kana kwamba mimi niko matawi ya juu. Yule mmemkomoa amechukua kitu ambacho hakina thamani, mimi kanipa chakula. Kumbe hichi kitu kina faida. Haya, jiwe tu kumbe naweza nikaokota jiwe tu hapo. Ndio sasa mawazo sasa yanakuwa sasa mimi mtu nimetoa tu jiwe bwana, hata nikikuonyesha anasema huyu yule si ndiye mjinga.
Wewe amekupa chakula utakula hapo, utakula hapo utashiba. Haya, wewe unune. Haya, sasa wewe unaenda. Basi kaona sasa ndio ndivyo bwana alipo anasema basi. Wewe funga. Tena bwana ukijua bwana mimi bwana kumbe uje kuchotea hata kilo 2. Haya. Mimi tena ndo nimejiona mimi ndiye boss.
Kwa hiyo unafikiri nini ambacho kilikuponza?
Mimi kilichomponza ni si huko kutoelewa. Wala yani kule kutoelewa kwa sababu kule kama ningejua nisingekubali. Lakini sasa kimempoza sijui. Mwenzangu ndio kapata soroka.
Na huyo mtu sasa hivi yuko wapi?
Mimi tangia hicho kipindi mambo yake kweli tulivyokuwa naye yalikuwa fresh sana. Lakini sasa basi mpaka mwaka huu sijui kwamba yukoje sasa mpaka sasa hivi.
Na kwa nini sasa haukufikiriaga labda kwa kuwa ulipata hilo jiwe kwenye hicho kisima, kwa nini ulishawahi kufikiria labda kwa kipindi hicho hicho labda kwenda kuangalia labda utakuta mengine?
Mimi nilirudi tena, nilipo nani ikabidi tena ile sehemu ile kisima hicho hapo mimi nikachimbia tena hapa. Nikachimba hamna hata dalili ya kitu tofauti. Sikupata tena.
Kwa hiyo naamini kwamba nafasi ilikuwa ni kwa mara moja tu.
Yaani ilikuwa nafasi ya mara moja tu.
Do pole sana.
Ase.
Bila shaka kisa hiki kimeweza kukufunza vitu vingi sana, na naamini lazima utakuwa na maoni yoyote juu ya kisa hiki. Sasa ili tuweze kujua nini maoni yako, tuandikie hapo kwenye comment na sisi tutayapitia. Asante kwa kutazama, na mimi ni Justin Barabara. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na utakapofanya hivyo basi utakuwa umetuonesha upendo mkubwa sana. Asante na karibu kwa video zijazo.